Naam, tumerudi tena na mimi nishapata muda wa kuweza kumeza mate. Sasa naendelea zaidi. Ninaye Dr. Blandina Kilahama, yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi kutoka taasisi inayofanya utafiti wa sera na maendeleo ya jamii na masuala hayo ya uchumi ikijulikana kama REPOA. Kwa wiki hii walikuwa na mkutano wa siku mbili na lengo la madhumuni walikuwa wakiangalia umuhimu wa ushindani katika kuelekea jamii ya viwanda. Watatueleza wao kwa undani zaidi kwamba hasa ilikuwa ina maana gani mjadala wao huu na wamepanga nini basi ili kufikia huko katika kuelekea jamii ya viwanda. Karibu sana Dr. Blandina. Habari za asubuhi.
Asante sana jamaa, nzuri, kwema kabisa.
Kwema? Maendeleo?
Tunamshukuru Mungu.
Haya bwana.
Ndiyo, ndiyo.
Mkutano ulikuwa unalenga nini?
Asante sana. Tarehe 4 na 5 kama ulivyotangulia kusema, tulikuwa na mkutano ambao ulikuwa na mada kuu ilikuwa inaangalia masuala ya umuhimu wa ushindani, na sana sana tunapoelekea kwenye huu uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025. Masuala makubwa ambayo yalijitokeza katika ule mkutano, kwanza kabisa tunashukuru Profesa Kabudi alikuwa ndio mgeni wetu rasmi, lakini vile vile katika mikutano ya namna hii huwaga tunakuwa na mtoa mada mkuu. Na mwaka huu tulikuwa na Paulina Elago. Kwa mara ya kwanza tulikuwa na mwanamama ambaye aliongea vizuri sana. Yeye anatoka kwenye Southern Africa Customs Union, samahani nimeshindwa kutranslate here. Na yeye pia alitoa mada kuu kuhusiana na hilo. Sasa kitu kikubwa tunapoangalia ushindani, tunaposema tunaelekea mwaka 2025.
Ndio.
Sasa hivi tunasema tunatekeleza ule mpango wa pili wa miaka 5 ambao unaangalia viwanda. Sasa tunasema ni jambo moja kusema unataka uwe na viwanda, ila mpango unaofuata wa tatu unaongelea ushindani. Ndio maana huu mkutano tuliupanga. Na kitu kikubwa unachokuta tunapoongelea ushindani katika mkutano wetu tuliugawa katika vipengele vikuu vitatu.
Ndio.
Kwa kipengele cha kwanza tulikuwa tunaangalia rasilimali, lakini hizi rasilimali tukazigawa katika makundi mawili. Ya kwanza ikawa zaidi rasilimali watu, na hapa ikawa tunaangalia umri wa watu na jinsi ambavyo uchumi unavyoweza kubadilika kuchukua watu zaidi au kushindwa kuwachukua. Alafu upande huo wa pili sasa kwenye rasilimali hii tukawa tunaangalia rasilimali za asili. Kwa hiyo hapa upande wa rasilimali asili tukawa tunaangalia misitu, mazao ya misitu, tunaangalia upatikanaji wa gesi na madini mengine, lakini vile vile tukawa tunaangalia ni jinsi gani basi tunajipanga kuweza kupata thamani bora kutoka katika hizi rasilimali asili. Alafu na katika kundi la tatu basi tukawa tunaangalia mazingira wezeshi ya kufanyia biashara. Kwa hiyo katika hizi siku mbili tulikuwa na mijadala tofauti, lakini vile vile tulikuwa na watu ambao pia waliwasilisha pepa zao na kuelezea haya mambo kwao yanamaanisha nini.
Ndio. Sasa kwa nini hasa mliamua kuchagua hii mada ya umuhimu wa jamii, umuhimu wa ushindani katika jamii ya viwanda, katika kuelekea jamii ya viwanda?
Umuhimu. Yes. Sawa sawa. Sawa sawa. Jamal, ukiamka asubuhi ukisema unataka kunywa chai au unataka kufanya chochote, kabla hujakifanya kuna mawazo ambayo yanakujia, unachagua. Na tunapoongelea ushindani ni kitu hicho hicho, ni kwamba tunaposema tunashindana, moja, tunakubali sisi kama Watanzania sio kisiwa, lazima tushirikiane na wengine. Na ili basi tuweze kushirikiana na watu wengine, ni muhimu sana kuzalisha, moja, vitu vyenye viwango, na sio tu viwango, lakini viwe katika bei ambayo watu wanaweza kuimudu. Sawa. Kwa hiyo hata sisi tunaposema tunataka Tanzania ya viwanda, inamaanisha hili pia, pamoja na kwamba tunaendelea kutekeleza, ni muhimu sana kuzingatia haya. Ndio maana tulidhani hii mada itakuwa nzuri Na tunashukuru kweli, kama nilivyoelezea yale maeneo matatu yote tuliongea sana. Labda nianzie hapo nilipogusia upande wa gharama, na hii itaangukia zaidi kwenye upande wa kuangalia mazingira ya kufanyia biashara. Tunapoongelea gharama, kuna mara nyingi labda mtu unaweza ukafikiria gharama ni ile ambayo inakuja moja kwa moja, lakini la hasha. Gharama nyingine, mfano tunapoongelea mazingira ya uwekezaji wa biashara, tunaongelea miundombinu. Inasaidia nini kwenye ushindani? Iwapo una miundombinu mizuri, inamaanisha kama wewe ni mtu ambaye unazalisha, basi vile vitu vina uwezo wa kufika sokoni katika muda mwafaka na bei yake ikawa iko chini, na hali ya kile kitu ambacho unapeleka sokoni kikawa katika hali nzuri na watu wakapenda ile bidhaa yako. Lakini upande huo huo tunapoongelea mazingira, inamaanisha kama wewe unazalisha, vile vile unakuwa na fursa kubwa, sio tu la kulifahamu soko lako, lakini vile vile unakuwa na mazingira ambayo yanakuwezesha wewe kupata vitu mbalimbali ambavyo wewe utaweza kuvitumia. Na hapa kikubwa katika mkutano huu pia tulikuwa tunasisitiza, tunasema tunahitaji ufanisi mkubwa wa kuchakata rasilimali zetu ili tuweze kupata basi thamani ambayo hata sisi wenyewe tukaridhika nayo. Na tuseme kweli kabisa hapa tunaitendea haki. Na upande wa mazingira basi utaongelea pia upatikanaji wa mtaji, kwa sababu ni jambo moja kusema mimi ninalo wazo liko kichwani, sawa, wazo lako liko kichwani, unalitoaje pale mpaka unaweza kufanikiwa mpaka likazalisha, basi inakuwa ni muhimu sana. Huo ni upande wa mazingira ya kufanya biashara.
Na sasa katika mkutano huu wa siku mbili, ni maeneo gani hasa mliyagusa katika kuelekea hiyo jamii ya viwanda?
Ndiyo. Sawa sawa, asante. Haya niliyoyagusa kidogo kwenye upande wa biashara ilikuwa upande mmoja, lakini sasa tukihamia upande wa pili tunapoangalia hizi rasilimali, nimesema kuna rasilimali watu na vile vile hizi rasilimali asili. Sasa kitu kikubwa ambacho kilichukua muda mrefu sana katika mjadala ilikuwa watu wanaongelea kwamba ni muhimu mwanzoni kabisa tunapoongelea tunataka ushindani, tuseme ni ushindani wa namna gani tunaoutaka. Namaanisha nini? Kwamba ukisema unataka ushindani, inawezekana ukafunga mashine hapa ndani, mtu tu mmoja anakuja anabonyeza swichi anaondoka, amezalisha sana. Huo ni uzalishaji wa namna moja. Kwa hiyo hapo una ufanisi wa kuzalisha, lakini unazalisha bila kuongeza ajira. Na upande wa pili sasa kwenye hiyo hiyo ushindani, basi ndio ule ambao unaangalia vitu tofauti kwamba sio tu tunazalisha, lakini ni muhimu sana tuongeze ajira ndani ya nchi, ni muhimu sana tutumie rasilimali zetu za ndani ya nchi kwa ufanisi, na ni muhimu sana vile vile kuwawezesha watu walioko ndani ya nchi basi kuweza kununua hivi vitu tunavyovizalisha kwa bei nafuu. Kwa sababu siku zote mimi sio kwamba naenda dukani nikikuta kitu cha bei rahisi nataka, hapana, ndio uwezo wangu nitanunua. Ndio unaweza ukasema kuna kasumba fulani hivi, kuna watu hawatakagi kabisa vitu vya nchi. Inawezekana hiyo kasumba ipo kweli, kwa hiyo hapo inamaanisha tuhamasishane, lakini ukubwa vile vile inawezekana pia tunavyovitengeneza hivyo vitu hatuviweki kwenye vifungashio ambavyo mtu akisema hata mimi hapa nimenunua. Ndio. Yeah. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tuliyaongea. Sasa ukiongea upande ile la tatu, haya ni mawili yale makubwa. Sasa upande wa lile la tatu ambapo tuligusia rasilimali watu. Sasa hapa tuliongelea sana umuhimu wa kuhakikisha basi watu sio tu wanajengewa uwezo na uelewa, lakini kikubwa vile vile taasisi ambazo zinasimamia kuwajengea watu uwezo ziwezeshwe kuweza kuwasaidia watu wa namna mbalimbali. Mtu tu akisema ana ujuzi awe tayari anatoa cheti chake. Mimi naweza kugonga misumari, atoe cheti chake. Mimi nina uwezo wa kufunika sijui mifuniko namna gani, atoe cheti chake. Kwa sababu tunasema dunia ya sasa hivi mtu unaweza ukawa unajua vitu vingi sana, lakini hamna taasisi yoyote iliyothibitisha una uwezo wa kufanya hivi. Kwa saa nyingine unakosa kazi ni Ni kwa sababu tu hakuna sehemu imewahi kuthibitisha. Na huo uwezo wa kufanya hiyo kazi unao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuvifikiria vitu vyote hivi kwa pamoja. Ndio, ndio.
Kuna swala sasa la mijadala yenu, mmekaa siku mbili mkijadili masuala hayo, na katika mambo lazima panakuwepo na matarajio au mapendekezo.
Ndio, ndio.
Ni mambo gani ambayo sasa mmependekeza ili kufikia jamii ya kuelekea viwanda?
Asante sana Jamal. Mapendekezo yalikuwa mengi vile kwa sababu tulikuwa pia mada yenyewe ilikuwa ina upana. Na kitu ambacho kusema kweli kilitokea ni kwamba kila mtu anasema, ni jambo moja kusema tu neno ushindani, lakini ni jambo lingine ukianza kuchambua ushindani unamaanisha nini. Kwa hiyo kiukweli kabisa tumeona kwamba hapa kuna kazi kubwa zaidi ambayo inatakiwa kufanya ili basi kuweza kuelezea tunapoongelea ushindani. Kwa hiyo hapo inamaanisha ile nilioanza nayo upande wa rasilimali watu, ni vitu gani, na zaidi upande wa ushindani ni utekelezaji tu, ni kusimamia utekelezaji wa vitu vingi. Kwa hiyo inamaanisha hata kama tukisema tunaongelea tafiti au nini, nyingi zinakuwa zinaangalia vile vikwazo na changamoto ambazo zinapelekea utekelezaji wa vitu mbalimbali. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili vile vile nimeongelea hapa upande wa uwezo. Hapa inamaanisha taasisi ambazo zinatusaidia kuwanoa vijana mbalimbali au watu mbalimbali. Basi sasa inamaanisha inabidi waendelee kuwa wabunifu zaidi zaidi, kwa sababu dunia inabadilika haraka sana.
Ndio.
Na tutaendelea kuwa na teknolojia ambayo inawafanya watu wengi sana wanakuwa wanakosa kazi. Kwa hiyo inabidi hizi taasisi zifikirie kwa haraka ni vitu gani watu wanaweza wakafanya, kuliko kuendelea kusema labda uchumi wetu ni mkubwa sana. Lakini kila mtu anasema yes, lakini mimi kwenye uchumi wenu ajira yangu haipo. Alafu nafikiri jambo la tatu tumegusia kwenye miundombinu. Hapa inamaanisha miundombinu ya namna zote. Kwa hiyo sio tu mambo ya barabara, yani ile miundombinu tunayoona, lakini vile vile tunagusia mambo ya the soft side of things. Hapa tunaongelea moja, kuwahimiza vijana au watu wote wanaofanya kazi kubadilisha sana sana ni mawazo yao kuhusiana na kazi. Kwa sababu mara nyingi tukisema tunataka watu wafanye kazi, mwingine akiamka asubuhi anaona poa tu, kwani shida iko wapi? Mimi ni mchana chakula kinatokeaga tu hapa mezani. Lakini kusema kwamba mimi nafanya kazi kiufanisi, hii nimeambiwa inafanyika hivi na nataka nizalishe kwa namna hii, hiyo hapo tutakuwa na kazi. Hiyo ni upande wa kuwajengea vijana uwezo. Alafu hapo hapo bado kwenye miundombinu vile vile masuala ya upatikanaji wa mtaji kwa bei ambayo ni shindani, ambayo itawawezesha mtu akisema nataka pesa, basi akienda kwenye taasisi ya pesa akisema mimi hii project yangu labda ni ya miaka 5 au 15, basi awe na uwezo wa kupata pesa inayomlazimu kumudu hiyo miaka 5 au 15. Asiende kwenye taasisi ya benki ikamwambia tu sisi tutakupa tu ya miaka 2. Mi project yangu inasema miaka 5, 15, ukinipa miaka 2, Kwa inamaanisha hayo ni maeneo ambayo yalijitokeza kwamba yanatakiwa yafanyiwe kazi.
Na sasa katika kuangalia haya vikwazo na changamoto katika kuelekea umuhimu wa ushindani katika kuelekea jamii ya viwanda, ni vikwazo gani na changamoto gani ambazo mlizibaini katika mjadala wenu?
Okay. Naona kwa sababu nishaanza kusema maeneo ya mbele, haya yote yalitokana na vikwazo ambavyo watu walikuwa wanavisema. Nitatoa mfano mmoja ambao kwa sababu tulikuwa na wadau kutoka kwenye sekta ya utalii waligusia sana. Na labda niongelee kama wao walivyosema. Walisema mfano ukiongelea utalii ni muhimu sana kumwangalia mtu tunayemwita mtalii, ile experience yake toka amegongewa ule muhuri karibu Tanzania mpaka anapogongewa tena muhuri kwa heri Tanzania, toka ameingia mpaka anaondoka, ni vitu gani amefanya.
Ndio.
Nchi duniani zinatofautiana tofautiana. Kuna watu wengine ni wanapata watalii wanawazidi hata idadi ya watu wao yani katika nchi. Sisi bado hatujafika huko. Lakini Kama gharama ni kubwa sana tu kusafiri humu ndani ya nchi, inamaanisha basi hata hatuwezi kufaidika sana kutoka kwenye hiyo sekta ya utalii. Lakini mwishoni mwa siku, kwa sababu sekta ya utalii ni mali asili ambayo tunahitaji kuitunza na kuilinda, ni muhimu sana hata kama tukitaka yule yoyote ambaye anakuja kwenye utalii nchini mwetu afurahie vitu anavyoviona, ni muhimu kuhakikisha akiondoka vile alivyoviona kaviacha vile vile. Sio kwamba tukianza kuwaonyesha watu basi ndo tunapaharibu haribu kila kitu, unaelewa eh? Kwa hiyo yani hii ilikuwa inasemwa sana kwenye mkutano kwamba au vile vile kama mtu akisema hey, sekta ya utalii nimeona takwimu kutoka ofisi ya takwimu, nimeona takwimu kutoka watu wa bodi ya utalii wanaonyesha kwamba inafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi nataka nikawekeze kwenye utalii. Nikiingia tu kuwekeza, na hii inawahusu wawekezaji wengine wote, ni muhimu sana sera zote ambazo zipo kwa ajili ya kule ambako mimi nimeamua kuwekeza ziwe hivyo hivyo. Yaani kwamba kama mnataka kubadilisha kitu mnaniambia labda miaka miwili, kwa hiyo na mimi naanza kujiandaa kujipanga tofauti. Lakini kama zinabadilika badilika, kwa hiyo hata mtu ukiwekeza unasema hivi kweli hela yangu itarudi au haitarudi? Kwa sababu kama wawekezaji wanaingiza pesa yao na mtu yeyote ambaye anawekeza basi ni muhimu sana aweze pia kurudisha pesa yake. Lakini vile vile kama serikali na yenyewe pia ingependa kupata pesa katika maeneo yote ambayo ambako watu wanazalisha. Kwa hiyo kuna umuhimu wa haya maeneo yote matatu watu waweze kushirikiana, yani wadau wao wote tofauti tofauti kutoka upande wa serikali, lakini vile vile kutoka wadau binafsi waweze kushirikiana.
Hapo umezungumzia swala la sera tu, ndo naona ndo changamoto ambayo umeisema. Vikwazo vingine ambavyo vilionekana ni vipi?
Ndio niligusia upande wa mitaji, niligusia upande wa uwezo, yani wale nguvu kazi kuwa na uwezo, wapewe zile certificates kwa kila jambo ambalo wanaweza kufanya. Ni jambo moja unaweza kukuta mtu anajua kutengeneza tunaita nini, jam, matunda yaliyosindikwa. Lakini ukimuuliza una certificate, hapana, mimi nilifundishwaga tu naendelea. Kwa hiyo mtu kwa kitendo cha kufundishwa kwake anajikuta tu amekomea kwenye soko dogo. Lakini kama angekuwa anayo hiyo certification angeweza kwenda kwenye duka kubwa, yani kwenye soko kubwa zaidi. Na tunapoongelea ushindani hatuongelei Tanzania, inamaanisha tunashindana na nchi nyingine za nje. Na inawezekana mtu mwingine akawekeza, yeye ikawa siku zote tu bidhaa zake kiwango kikikufikia hapa si wa Tanzania hatumudu, inabidi tu apeleke soko la nje. Kwa hiyo inawezekana kabisa vitu kama hivyo. Kwa hiyo vikwazo vyovyote ambavyo vitakuwa vinazuia ni muhimu basi viweze kutatuliwa.
Nimesoma dondoo zenu, nimeona swala la kodi mlilizungumza.
Sawa sawa. Okay. Ambako ndio pale nilisema kwamba tunapozalisha, yani mfano mtu yoyote anayewekeza leo, Jamal, ukisema wewe unataka kuanzisha, si unataka kuzalisha kitu gani? Unaweza tu kaniambia labda viatu, viatu vya ngozi ya Tanzania, sawa? Unataka kuanzisha.
Ndio.
Katika kusema unataka kuanzisha, lazima utakisia mapato yako na utakisia matumizi yako. Na katika hayo matumizi yako ambayo ndio na kodi vile vile itakuwepo, gharama za wafanyakazi zitakuwepo, au chakula wafanyakazi wanachokula kitakuwepo, usafiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kodi mara nyingi ni gharama kwa mtu yoyote ambaye anazalisha. Kwa hiyo hii kodi ni muhimu sana iendane na vile vitu anavyofanya toka mwanzoni, ajue kabisa, aha, nikiingia kwenye biashara hii kuna 1, 2, 3. Sasa shida inakuja wapi? Labda rekodi zako, yani hilo ni shida tu, yani kwa ujumla. Mfanyabiashara rekodi zake haziweki vizuri. Akaja afisa wa serikali, tuseme labda TRA, kaangalia akasema, hey, wewe umekuwa uweki faili zako vizuri. Kwa kuwa umekuwa umezalisha miaka 3 na kwa huu mtaji wako gharama yako ni hii, unatajiwa hesabu ambayo hui hata wewe namba hujawahi kuiona na unatakiwa uilipe. Sasa hayo ni malalamiko ambayo najua TRA wamekuwa wanaifanyia kazi na tulikuwa tunasikia sana kuhusiana na watu ambao wamekuwa wanakwepa kodi. Kwa kuwa mtu yoyote ambaye anazalisha, muda wote ukisema kodi, of course ni gharama, lakini kwa upande wa serikali wanahitaji ili basi waweze kutoa zile huduma nyingine zote muhimu kwa jamii. Sawa sawa.
Haya, baada ya hapa nini ambacho kinachofuata baada ya mkutano huo wa siku mbili? Mnafanya nini sasa?
Sawa sawa.
Mmejadili tu yanaishia pale ama mnafanya nini?
Asante. Labda tu kwa manufaa ya watazamaji ni kwamba huu ni mkutano wetu wa 23. Kwa hiyo toka tumeanza tuna muda. Na kila mwaka, mfano kama huu wa mwaka huu tulioangalia ushindani, ilikuwa ni maazimio ya mkutano wa mwaka jana. Kwa hiyo kwa sasa hivi baada ya kufanya huu mkutano, kumalizia huu mkutano wa ushindani, sasa hivi tunaandaa taarifa ambayo tutatoa wasilisho ambalo wadau wetu wote tutawatumia, na vile vile hii taarifa itakuwa inapatikana kwenye mtandao kwa mtu yoyote ambaye alikuwa anataka kufuatilia ajue. Mfano kama video za mkutano huu nyingi sana ziko kwenye mtandao. Ukiingia kwenye akaunti yetu ya Facebook ya REPOA unazikuta zote. Kwa hiyo kama kuna mtu, kuna mada ilikuvutia unataka ukaisikilize, unaweza ukawasikiliza wataalamu na wadau mbalimbali wakiongelea haya masuala. Na ripoti yetu ikiwa tayari, kama kawaida, tutapeleka sio tu kwa wadau waliokuja kwenye mkutano, lakini vile vile wadau wetu wakubwa, watu wa serikali ambao wanatekeleza baadhi ya vitu ambavyo vimeelezewa kwenye mkutano.
Kwenye hiyo ripoti kuna mapendekezo gani kwa serikali?
Kama nilivyosema, mkutano ndo umeisha, kwa hiyo tunaenda kuandika. Kwa hiyo mapendekezo yatakuwepo katika makundi tofauti tofauti.
Si mmejadili jadili kidogo?
Kwa hiyo mfano mojawapo ambao ilikuwa linatokea ilikuwa mfano tunaongelea, nakumbuka walipokuwa wakiwasilisha mwishoni, mmoja wa wenye viti aliongelea sana, tunapoangalia mnyororo wa thamani tusiangalie kwa kuumega umega, bali tuangalie mnyororo wote wa thamani, na kikubwa zaidi kuangalia upande wa logistics. Wanasema hiyo kidogo kwa Tanzania hatuiangalii sana, lakini ni muhimu sana tunapoangalia hivyo. Na vile vile tunarudi tena katika kuwekeza katika nguvu kazi, ambayo tuhakikishe kwamba wanajengewa uwezo, kwa sababu ukiwa na watu ambao wana uwezo sio tu wa kutengeneza vitu, inamaanisha vile vile watakuwa na uwezo wa kununua vitu. Na hivyo basi utaweza kuendeleza soko, upande wa mitaji, upande wa hizi kero ndogo ndogo. Hapo umegusia masuala ya kodi, lakini vile vile tunafahamu vile vile mambo ya viwango haya, upande wa chakula, TFDA, TBS, TIC, wote hawa najua wamekuwa wanafanya kazi kubwa, lakini naonekana bado wana kazi kubwa zaidi kuweza kuhamasisha watu, kwa sababu watu wakisikia TFDA inakuja, lakini inabidi yani wakisikia wanakuja wanatabasamu, wanajua ehe, TFDA leo inakuja kunisaidia kuimarisha upande huu na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ripoti itaandika hayo maadhimio yote ambayo yametoka kwenye kikao, na tunaamini yakifanyiwa kazi basi katika huku kuelekea kwenye uchumi wa viwanda, basi ushindani utakuwa ni kama njia nzuri zaidi ya kutekeleza hivi tunavyosema tunavitaka. Ndio, ndio.
Huu mkutano ni wa 20, eh?
Na tatu.
23, eh? Na mmekuwa mkitoa maazimio mbalimbali kila mnapokutana.
Ndio, ndio.
Kwa kiasi gani maazimio yenu huwa yanatekelezwa na hasa mkiwa mnaangalia masuala haya ya uchumi hapa nchini?
Asante. Jamal, unaniweka kwenye kona kwamba nianze kusema hey, waga tunasema hiki kinafanyika. Labda niseme mnapokuwa kwenye taasisi ya utafiti ni vigumu sana kusema kwamba sisi ndo tulisema hiki kikafanyika, kwa sababu hapana. Kikubwa wewe unachofanya ni unataka taarifa ambazo zimefanyiwa uchambuzi ziweze kusaidia utekelezaji wa sera fulani. Kwa unakuta sisi tunavyofanya kazi, tunafanya kazi katika kiujumla, tunafanya kazi katika maeneo makubwa matatu. Kwa hiyo tunafanya utafiti, tunafanya midahalo na vile vile tunafanya mafunzo. Kwa hiyo huwezi ukajua ni muda gani utakapokuwa unaongea na watu wa sera ndo watakaposikia Tafiti yako, kwa sababu katika hayo mazingira matatu muda wote unaweza ukawa umetoa.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wadau tofauti tofauti wa upande wa wanaoshughulikia uchambuzi kushirikiana. Mfano kama wiki hiyo hiyo sisi tulivyokuwa na kikao, ilikuwepo pia kikao kingine kikawa kinaongelea masuala ya ushindani, masuala ya viwanda upande wa madawa, wiki ile ile.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ukiangalia, na sisi tunaweza kusema miaka kama mitatu hivi tuliwahi kuandika utafiti ambao ulionyesha umuhimu wa kuwa na hizi tunazoziita viwanda vya msingi, na madawa ilikuwa ni mojawapo.
Mm.
Kwa hiyo hata ukiangalia ule mpango wa miaka 5 madawa imetajwa.
Mm.
Na juzi mkutano wao unaendelea na wakwetu unaendelea. Sasa kusema wanaongelea swala zuri sana na ni muhimu sana. Kwa hiyo sidhani kama kwenye sera kuna mtu anataka anyoshe kidogo, mimi ndo nimesababisha.
Mm.
Hapana, ila mwishoni mwa siku wote tunajali kuona maendeleo ya Watanzania wametoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine.
Mm. Mhm.
Ndio.
Kwa hivyo kwa kiasi fulani mmekuwa mkifanya makongamano na mijadala tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya kiuchumi, na hivyo haujui wakati gani ambapo mambo haya ambayo mnayosema yanafanywa kazi.
Ndio. Hiyo nafikiri ni jambo sahihi, na kikubwa zaidi ambacho hapo hapo kwenye pointi hiyo ni kwamba ni muhimu basi sisi kama taasisi za utafiti au watu wote wanaoshughulikia utafiti na uchambuzi kuwa na uwezo wa kutoa haya machapisho, kwa sababu kama ninavyosema mwishoni mwa siku yanasaidia Watanzania wote kwa ujumla.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo taasisi kama zetu ni muhimu basi vile vile ziwe na pesa ambazo zitawasaidia kujiendesha.
Mhm.
Na ni muhimu kama vile ni kwa ajili ya Watanzania, kwa inamaanisha taasisi kama hizi zipate pesa si tu kutoka kwa wahisani, lakini kwa sababu tunawasaidia Watanzania basi vile vile serikali na wadau mbalimbali ambao wanaamini hii kazi ni muhimu waendelee kusaidia kutoa pesa.
Mm. Mhm.
Ndio.
Katika huu mkutano wa siku mbili, mkutano wa 23 wa taasisi ya utafiti wa sera na maendeleo ya jamii na uchumi, hamkuzungumzia swala la hali ya uchumi hapa nchini?
Ndio. Ukiviangalia inategemea, vyote hivi tunavyoviongelea ni maswala ya, ukiongelea ushindani ni maswala ya uchumi.
Ni hali ya uchumi.
Yani ndio nasema inategemea engo gani unataka, unapoongelea hali ya uchumi unamaanisha nini?
Nazungumzia hali ya uchumi kwa maana ya kwamba hali ya maisha ya kawaida, watu wanaposema kwamba maisha yamekuwa magumu kutokana na
Okay. Sasa labda nirudi kidogo. No, swali zuri. Na nafikiri tumeshawahi kuiongelea hii mada wakati fulani. Nafikiri
nazungumzia mkutano wenu, hamkuzungumzia swala hilo.
sasa kwa sababu hii tulikuwa tunaongelea ushindani, utagundua kwamba maazimio mengi au vitu vingi watu walivyokuwa wakivisema vilikuwa zaidi vinaangalia mbele, vilikuwa haviangalii nyuma.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba hey, jamani, tukiwa tunaendelea kwa upande huu tunapoongelea ushindani, tuseme tunataka nini? Tunataka ajira au tunataka ufanisi? Ukisema ufanisi, kwa hiyo tuweke tu mashine alafu ajira tunasahau. Sasa hey, no, hiyo mdau mwingine atakwambia hey, kwa nchi yangu mimi ajira namba moja, hata kama ufanisi naweza nikaupunguza kidogo, lakini nihakikishie unanitendea ajira.
Mm.
Kwa hiyo hapo unakuta tayari unaongelea hali ya uchumi kwamba unataka uchumi wako utakavyokuja kuwa mkubwa na watu pia wanaenda. Sio uchumi wako unakuwa mkubwa, watu unawaacha kule, mashine ndo zinaenda tu na uchumi wako huku hamna watu.
Maisha
Kwa hiyo hapo unaona hiyo ni hali ya uchumi unaongelea.
Mm. Mm. Mm.
Tunapoongelea vile vile mazingira ya kufanyia kazi, inakuwa hivyo hivyo kwamba usiseme kwamba kwa kuwa mashine hizi zina ufanisi mkubwa basi mimi nitazipiga kodi hizi mashine ili nione kwamba napata pesa nyingi na kwa haraka.
Mm.
Mimi sitaki kuongea na watu, nataka tu kuongea na mashine. Then sasa hapo unaongelea uchumi gani? Je, utawaacha hawa watu wengine tu wa bora liende au ni muhimu uwashirikishe wadau mbalimbali? Na cha tatu nimegusia upande wa mali asili. Kwa hiyo mali asili tena utajiuliza hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapoongelea mchango wa mali asili, una mchango gani? Twende tu tuvifurumue furumue tu vitu afu tuache, au tuhakikishe kwamba walau kuna ambacho Kila ambaye anashiriki, anashiriki vizuri, na mwishoni mwa siku yeye na familia yake pia wanaweza kuinuka. Kwa hiyo hatukulisema neno moja kwa moja hali ya uchumi, lakini ukiangalia tulikuwa tunaongelea mazingira haya haya ya uchumi. Ndio.
Mlikuwa mnazungumza kitaalamu kweli.
Ndio, inabidi yawepo makongamano ambayo yanaongea kwa namna hiyo. Ndio.
So tunafanya nini baada ya hapa? Baada ya mkutano huu?
Nafikiri niliposema kwamba tutatengeneza ripoti na tutaiwakilisha kwa wadau, nafikiri hapa kwa kuwa umeuliza ile swali, nafikiri vile vile kwa mwaka huu tulikuwa na watu wengi sana waliokuwa wametoka kwenye sekta binafsi, na nafikiri inawezekana tukawa na umuhimu basi wa kutunga midahalo au mijadala mingine na watu kutoka sekta binafsi peke yao, na vile vile kuendelea na mijadala na watu ambao wanatoka kwenye serikali. Na ukubwa katika yote hii, yote tu ni kwa ajili ya kuangalia utekelezaji.
Haya, mtazamaji, ulikuwa unafuatilia hiki ni kipindi cha Morning Trumpet. Nami ni Jamali Hashim, niko hapa na Dr. Blandina Kilahama, mtafiti huyu wa masuala ya uchumi aliyebobea sana. Muhimu tukiangalia ushindani katika kuelekea jamii ya viwanda, na umemsikiliza akigusia masuala kadhaa kuhusiana na mambo hayo. Basi kwa muda huu nipate mapumziko mafupi, tutarejea hapa studio na niweze kumalizana naye dokta huyu kumruhusu akatekeleze majukumu yake mengine. Na baada ya kupata mapumziko mafupi na mie kupata kumeza mate kidogo, na tumerejea tena, niko na Dr. Blandina hapa tukizungumzia masuala ya umuhimu wa ushindani katika kuelekea jamii ya viwanda. Baada ya kuzungumza hayo, basi hebu tugusie swala la bajeti mwaka huu. Nyie kama watafiti wa uchumi mmelitizama hili bajeti ya mwaka huu 2017 2018?
Ninasema asante kwa kunishtukiza, lakini nafikiri labda nitaliunganisha tu kwenye mada yetu hii tunayoongelea kwenye masuala ya ushindani.
Ndiyo.
Na nafikiri kuna baadhi ya vitu ambavyo vimesemwa kwenye huu mkutano, kwenye warsha tuliyokuwa nayo, na nafikiri ni vitu ambavyo vingine tayari vinafanyiwa kazi, lakini vingine labda vinaweza vikafanyiwa kazi zaidi. Kwa hiyo mfano, kwenye masuala ya ushindani, kitu kikubwa cha kwanza mara nyingi tunaongelea ni miundombinu. Na hii miundombinu inamaanisha basi ni muhimu iweze kutengewa fungu. Na kwa nini nasema hivyo? Labda tu ukiangalia upande labda wa mazao ya kilimo, unahitaji kuwa na barabara ambayo inasafirisha mzigo wako haraka. Vile vile unahitaji, hapa ndo ambako nafikiri wakiweza kutenga aidha kwa kushirikiana na wawekezaji, wakatenga fungu na kuwekeza kwenye hiyo, inaweza ikafaa sana kutengeneza miundombinu ambayo inaweza ikahifadhi chakula kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hapa namaanisha kama ni majokofu au sehemu zile zenye baridi ambazo zinaweza kufanya vyakula vikae kwa muda mrefu zaidi, basi hii itafaa. Na kwa kuwa tunaongelea ushindani, basi swala lingine ambalo linakuja hapo hapo ni utambuzi wa viwango vya kimataifa. Kwa jitihada ndio zimeanza, lakini nafikiri jitihada za zaidi zinaweza kufanyika kupitia taasisi zetu mbalimbali za kilimo, lakini vile vile wakishirikiana na wadau ambao wanazalisha kuweza basi kuwafikishia wakulima wote. Kwa Tanzania wakulima wengi tulionao, watu wengi tulionao actually wanashiriki kwenye kilimo, na itakuwa ni muhimu basi kuwatengenezea mazingira ambayo waweze kuona wanapata zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ukisema unavizalisha katika viwango vya kimataifa ni tofauti sana na tunavyotaka Hapa Tanzania. Pamoja na kwamba tunaongelea budget, ngoja tunitoe mfano mdogo. Yaani mfano kama sasa hivi Jamal, ukienda either sokoni au ukaenda tu hapo kwenye kioski au genge, ukakuta parachichi, we parachichi ambalo utapenda ni lile kubwa, kwa sababu hiyo ndo Watanzania wengi tunapenda, lakini nchi za nje wao wanapenda parachichi dogo. Kwa hiyo inamaanisha elimu kama hiyo, lakini vile vile utakuta hapo hapo upande wa bajeti, sehemu ambayo vile vile wanaweza wakatenga fungu ni katika kuelimisha jamii kati ya tofauti ya uzalishaji tunaosema organic production na hizi production tu ya kawaida. Zile organic produce mara nyingi huwaga zina bei kubwa sana, lakini inamaanisha unahitaji watu wengi sana waweze kuzalisha na wao waweze kuona manufaa ya hayo, na inarudi tena kwenye ile pointi iliyotangulia ambako nilikuwa naongelea umuhimu wa kuwekeza kwenye upande wa uhifadhi. Sasa vitu vyote hivi ni jambo moja kusema unataka viletwe au viwetengewe fungu. Jambo kubwa litakuja, nani atasimamia baada ya hilo fungu kuwekwa hapo? Make tunapoongelea kuleta vitu vipya inamaanisha lazima awepo mtu na au tutengeneze ile tabia ya kufanya maintenance. Kwa hiyo hapo vile vile itabidi litengwe fungu kidogo ambalo litawasaidia watu kuweza kusimamia hii kitu. Na ingependeza kama hivi vyote nilivyovitaja vingetoka ndani ya nchi, ila kama hatuna uwezo basi vitoke nje, lakini watu vile vile ndani tuweze kuvisimamia. Kwa hiyo vile vile litengwe fungu la kununua vipuri vinavyotoka hapa hapa ndani ya nchi. Yaani kila kitu nitasema ndani ya nchi, ndani ya nchi, ila ikishindikana ndo tuanze basi kuvitoa na vingine nje ya nchi. Yeah.
Katika mkutano huo wa siku mbili ambapo mmekutana wachumi mkajadiliana na wadau mbalimbali, walau mliangalia hili swala la katika bajeti ya mwaka huu 2017 2018, mliangalia hili swala la vyanzo vipya vya ukusanyaji wa mapato serikalini?
Na wadau mbalimbali. Kusema kweli hiyo hatukuongelea, lakini sentensi kubwa iliyotoka kwenye mkutano ilikuwa kwamba tunapoongelea kodi, sawa, ile ni kama biashara. Yaani kwamba mimi nikiwa naongea na maafisa tofauti ambao wanataka kodi kwangu, wakija kwangu, wajue kabisa ile ni kama biashara mimi nafanya nao. Kwa hiyo inabidi watumie ushawishi mzuri sana wa kunishawishi mimi kutoa ile kodi. Kwa sababu mimi kama nazalisha ile ni gharama kwangu, lakini kama mimi natoka serikalini naitaka hiyo ili niweze kuwezesha hiyo. Kwa hiyo tuliongelea mazingira hayo, mazingira ya kodi na mapato, lakini kuyaongelea kwa ukubwa wake hiyo hatukugusia, lakini tuliongelea kama changamoto kama ulivyosema mwanzoni kwamba ni muhimu basi wadau hata kama wakisema wanalipa kodi wajue inawafanyia kitu gani. Sawa. Kwa hiyo ni jambo moja tuseme hapo hapo, yani viliunganishwa vitu vingi sana kama unavyosema wachumi na wachambuzi wakikaaga pamoja, yani inakuwa ni mnyororo wa mawazo. Wazo hili linamaanisha hii na hii inamaanisha hii. Kwa hiyo ikawa hata hizo kodi zikitoka na watu wakaambiwa wanaenda shule bure, je, ile elimu wanaopata watakuja huku mimi ningetaka kuajiri wanaweza? Au bado inabidi tena waende kulipa zaidi? Kwa hiyo yani haya maswali yalikuwa yanatoka na watu, kama nilivyosema, tulikuwa na wadau ambao walikuwa wanatoka sekta binafsi wanasema, hey, inashangaza, yani sisi tunaomba watu watuandikie barua, hata hatujasema proposal, barua. Yani ukisoma ile barua na mtu akikwambia qualification yake unasema hapa kuna kazi. Kwa hiyo hayo ni mazingira ambayo kidogo yanaonyesha tuna changamoto ambazo zinatakiwa kutatuliwa. Ndio.
Lakini kwa utaalamu wako wa uchumi uliokuwa nao na utafiti wako, unafikiri iko haja sasa ya kuwa na vyanzo vipya vya ukusanyaji mapato?
Nafikiri kila mwaka na kila wakati, na hii sio utaalamu wangu, lakini ni kutoka na kusoma au na kusikia midahalo na mijadala mbalimbali. Jamal, lazima tukubaliane, kazi tunazozifanya sasa hivi ndani ya miaka 5 labda robo zitakuwa hazipo, yani hazipo tena. Kwa inamaanisha maafisa wa kodi au nini inabidi wawe na uwezo wa kutambua hivi vitu. Mfano nimesema katika mkutano wetu tulikuwa na upande wa kuangalia masuala ya gesi. Kodi ya gesi hiyo yenyewe tu tukiongelea sekta ya gesi mpya kwetu. Si tuna utaalamu wa kuanza kujua ni kipengele gani hapo usipoangaliwa ndio utapoteza hela yako. Amna. Kwa hiyo tunapoongelea vyanzo vipya, Vya kodi na kuongeza wigo wake, ni muhimu kwamba tukisema hichi kitu tunakifuatilia, basi tunakifuatilia mpaka mwisho wake, kwa sababu mwishoni kama nchi tungependa kuwa na mapato ambayo yatatuwezesha kutusaidia kuendesha huduma tofauti tofauti za jamii tunazozitoa kwa ajili ya kila Mtanzania. Ndio.
Una lingine la kusema? Kwa sababu naona muda wetu na penyewe umetutupa, hatuwezi kushindana nao, ili turuhusu ukatekeleze majukumu yako.
Mila sasa. Mi naomba tu nishukuru sana kwa kutualika leo kuweza kushirikisha wadau kuhusiana na mkutano wetu, na tunawakaribisha, wanaweza wakaingia kwenye page ya REPOA ya Facebook. Kama nilivyosema, hizi videos karibia zote zipo hapa. Tumeongea kwa ufupi tu, mkutano ulikuwa wa siku 2, mimi na wewe tumeongea chini ya lisaa, kwa hiyo nawakaribisha sana, lakini vile vile wanaweza wakasoma taarifa mbalimbali za uchambuzi ambazo tunazozifanya aidha kupitia kwenye website yetu, lakini vile vile library yetu wanaweza wakaja, ambayo inaruhusu, iko wazi kwa mtu yoyote ambaye anahitaji katika ofisi zetu pale Mikocheni, Regent Estate 157.
Mwakani ajenda ni nini? Kwa sababu
Sasa hiyo bado kikawaida huwaga ikifika mwezi wa 9 basi tunaanza kuupanga huo mkutano ambao unafuata. Make kama nilivyosema, tukishaandika hii tukapeleka kwa wadau, tunaongea kiasi nao, alafu ndo tunaanza kuitunga hiyo ajenda, na mara nyingi itakuwa inatoka kwenye huo mkutano ulioisha kama huu hapa. Ndio.
Nakutakia kila la heri.
Asante sana Jamal, asante sana kutualika.
Naamini mkutano ulikuwa mzuri sana.
Tunashukuru, ulikwenda vizuri, tunashukuru.
Haya, mpaka muda huu niseme ni sina la ziada. Nikutakia siku njema isiyokuwa na bughudha. Uendelee kutekeleza majukumu yako ya kila siku, nami nipate muda wa kupumzika na kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Asante sana kuwa nasi tangu saa 12 tumeweza kufungua matangazo haya mpaka hivi sasa. Asante na kila la heri.